Kwa majina mimi naitwa Nuru Mollel, mchezaji wa Arusha Gymkhana. Nimekuja kucheza hapa Kili Golf. Nimecheza leo, nimepiga 5 over, lakini kidogo putting ndio ilikuwa inasumbua, lakini na imani kesho tena Mungu akiniamsha salama nitacheza vizuri kuliko leo. Changamoto ni we mwenyewe tu kwenye uswing, kupiga swing yako. Hamna changamoto kubwa zaidi ya kuswing vizuri. Kuswing vizuri changamoto zinakuwa hamna. Watarajie tu Mungu akituamsha salama tuna kikombe kinaweza kikabaki nyumbani kwetu huku.
Kwa majina naitwa Isaac Wanyeche kama nilivyojitambulisha. Leo ni siku ya kwanza ambayo tumeanza mashindano, na kwa tuliokuwa uwanjani prozi wa tuliocheza kwenye score yangu nimekuwa wa pili, na imani kwamba tutaendelea kufanya vizuri. Kesho ni siku ya mwisho ambayo nitafanya vizuri zaidi leo, japo leo kulikuwa na mistake kidogo kidogo. Uwanja kwa ujumla uko kwenye condition nzuri sana, hata ambao wamefika ambao wanaanza kesho amateurs, nafikiri wameona uwanja, wako uwanjani, wengine wanafanya mazoezi. Uwanja umeandaliwa uko vizuri sana, greens ziko very nice. So inakuhitaji wewe tu uweze kucheza. Sidhani kama kuna kisingizio chochote ambacho unaweza kusema kama mchezaji kwamba kimeharibu game, ila tucheze tu golf na mazingira yako vizuri sana, yanavutia. Nawakaribisha sana wachezaji.
Naitwa Professional Frank Mwinuka, mchezaji wa kulipwa, na tuko hapa Kili kwa ajili ya mashindano. Ndio tumeanza siku ya leo. Mpambano kwa kweli ni mgumu kwa sababu uwanja ni mgumu kiukweli. Kwa siku ya leo nimecheza sio mbaya sana, nimecheza 8 over. Sijajua kwa wenzangu wanaokuja kwa sababu mimi ndio first group. Kwa hali ya mchezo wa leo sijajua upande wa kesho, nadhani naweza nikarekebisha zaidi ili niweze kuwa mshindi.
Kwa jina naitwa Professional Bryson Nyenza. Score za siku ya kwanza ya mashindano sio mbaya sana, ingawaje kuna waliofanya vizuri zaidi na wengine ndio tupo karibu karibu, hatujaachana sana, lakini mashindano ni magumu. Ila nategemea kesho naweza nikafanya vizuri zaidi. Ushindani ni mkubwa ukizingatia watu wamejiandaa kwa vya kutosha, kwa hiyo wana mazoezi ya kutosha, ingawa tutajaribu kupambana mpaka mwisho wake tuelewe. Matarajio yangu kesho ni kufanya vizuri zaidi ili niweze kushinda.
Naitwa Enoch Magire, ni katibu wa handicap wa TGU, na mashindano haya yameratibiwa na kusimamiwa na Chama cha Golf Tanzania kwa niaba ya Inspire Africa ambayo ni waandaaji wakuu wa mashindano haya. Mpaka sasa kama unavyoona mashindano yameshaanza. Leo wameanza wachezaji wa kulipwa na tuna wachezaji 14 ambao ni wachezaji wa kulipwa wameanza kucheza leo, na tunategemea kesho kuanza kuchezesha wachezaji wa ridhaa ambao mpaka sasa hivi tuna wachezaji 70 wamejiandikisha kwa ajili ya kucheza mashindano haya ya Festac Africa. Mashindano yatakuwa ni ya mikwaju ya jumla ambayo ni stroke play. Tunategemea kategori zote kuanzia division A, B, C, wanawake, wazee na watoto watashiriki na watapewa zawadi kulingana na kategori zao. Kwa hiyo tunategemea mashindano ya kuyafunga siku ya Jumapili mida ya kuanzia saa 10 kwenda mbele. Tunategemea kufunga na kutoa zawadi kwa washindi. Rasmi atakuwa ni kamishena wa uhifadhi wa National Parks TANAPA ambaye ndiye atakuja kufunga mashindano haya. Mashindano yanaanza kesho saa 2 asubuhi na tunategemea labda mida ya saa 11 watu watakuwa wanamalizia raundi hiyo.